Sijajua wale ni Mashujaa na sisi ni JKT. Na JKT ni habari nyingine. Nadhani leo wameongoza ligi lakini kwa masaa, sababu kesho tuna mechi hapa na Singida Black Stars na imani kwamba tutarejea katika nafasi yetu ya uongozi.
Iweke sawa sawa, wanaongoza ligi kwa
Yanga leo wamefikisha alama 19 na sisi tuna alama 17, kwa maana kwamba kesho tuna mechi dhidi ya Singida Black Star. 17 ukiongeza 3 unapata 20. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumesharudi kwenye nafasi yetu. Ndio sababu nasema Yanga anaongoza tu kwa masaa, alafu sisi wenye juu yetu tunarudi mahala pale.
Ni kama Singida unawachukulia kirahisi sana Masau.
Sio kirahisi. Singida wanajulikana, ni moja ya timu nzuri, moja ya timu ambayo imesajili wachezaji si wa ndani tu mpaka wa nje. Ni timu ambayo imeshiriki mashindano ya Kafu na kwa mafanikio tu. Kwa hiyo tunaifahamu. Lakini JKT Tanzania nadhani unaijua kwamba ni timu ya aina gani, inatafuta nini, inahitaji nini. Ndio sababu nasema sisi ni kuongoza ligi.
Ni kama wamewashikia msimamo.
Kwamba ndo sababu ya kusema wanaongoza kwa masaa. Yaani tukishaingia uwanjani sisi kucheza tunakwenda pale kwenye nafasi yetu ya kuongoza ligi.
Yaani, kwa hiyo watumie fursa hii ambayo
Huu muda wa masaa kadhaa kabla ya kesho, basi watakuwa kwenye nafasi ya kuongoza. Lakini nina imani kwa maandalizi tulionayo, uwezo tulionao, malengo tulionayo, kesho lazima turudi kileleni.
Kwa hiyo kama ikiwezekana pia kupika supu mpike, sababu hakika kukiona
Kawaida yao nadhani hilo sio la kuwakumbusha, wako tayari nadhani kwa muda wote. Lakini kikubwa niseme tu kwamba sisi kesho tuko uwanjani dhidi ya Singida Black Star. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba JKT inafanya vyema katika mchezo huo. Kwa hiyo tuwaombe wadau, wapenzi na mashabiki wetu wa JKT Tanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika uwanja huu wa KMC, sisi tukiwa mgeni, ili waje waone ni kitu gani ambacho JKT Tanzania tumekiandaa. Tulijipanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga ambao ulikuwa uchezo tarehe 16, lakini ghafla mchezo ule ukafutwa ukapangiwa tarehe nyingine ambayo itatangazwa. Kwa sasa maandalizi yetu yamefanyika kikamilifu kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star. Kwa hiyo niwaalike waje waone kandanda ambayo kila mmoja atakapotoka pale atakuwa amefurahi.
Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza leo, pengine mnafurahia labda mechi yenu kuahirishwa, pengine mngekutana nacho hichi ambacho Mashujaa wamekutana nacho leo?
Sijajua kwa nini imeahirishwa, kwa sababu sisi tulitamani kwamba tukutane na Yanga ili Watanzania wajue ubora wetu uko wapi, na hilo ndilo lilikuwa lengo letu na kiu yetu kubwa. Tuliumia sana tulipopokea barua kwamba mechi yenu dhidi ya Yanga imeahirishwa. Unajua, ukicheza na anayedhaniwa anajua, alafu ukamchapa tena kichapo kile ambacho kila mmoja anashangaa, watu wanathibitisha na kukubali ubora wako. Kwa hiyo sisi tuliumia sana tulipoambiwa mechi dhidi ya Yanga imeahirishwa, itapangiwa tarehe nyingine. Sijui ilikuwa kuwaje, labda wenzetu waliona mbali kwamba tukitia mguu pale mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mechi iliyo mbele yetu ni dhidi ya Singida Black Star. Watakuja tu, tarehe itapangwa, tutakutana, kwa sababu wao ndio wanaoonekana labda wako vizuri kiasi fulani, na sisi wazuri hao ndio tunaowataka ili watufanye na kutuonesha kwa fans wetu kwamba sisi ni wazuri kuliko wazuri wanaofikiria.